Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwili wa aliyewahi kuwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT marehemu Meja Jenerali Makame Rashid aliyefariki dunia Jumatatu wiki hii katika hospitali ya TMJ jijini Dar es Salaam umeagwa leo kwa mara ya mwisho na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na kwenda kuzikwa nyumbani kwao Tandahimba mkoani Mtwara. Katika zoezi hilo la kuaga mwili wa marehemu Meja Rashid, viongozi mbalimbali wa dini na siasa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na walivyomfahamu, huku wakiwasihi walio hai kumcha Mungu kama njia kuu ya kujiandaa na mauti.
Ndugu yetu huyu Makame Rashid jenerali huyu alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mwepesi, alikuwa akijua wenziwe, alikuwa ana mambo yake si mpweke mpweke hivi akishirikiana na wenzake. Kwa hivyo alikuwa ametuathiri sana kuondoka kwake, kama mtu along'oa jino, na jino liking'oka hupati jingine pale pale, na hata ukitaka la dhahabu, ukitaka pembe yake sio jino lile lile. Kwa hivyo tumepata pigo kubwa. Iliyobakia Mwenyezi Mungu atupe subira sisi, na zaidi awape subira familia yake, wake zake, watoto wake. Na sisi tunajua kwamba sisi na wao tumeondokewa na mwenzetu ambaye tusingependa kuondokewa naye, lakini anapenda Mwenyezi Mungu ndio nilokuwa.
Kwa hiyo kila mmoja kikubwa anachotakiwa ajiandae na umauti. Hili ndiyo jambo la msingi. Hakuna kitu kikubwa kama kujiandaa na umauti, kitu ambacho kila mmoja ni lazima ataonja umauti huo, na hakuna maandalizi makubwa kama mtu kujiandaa na swala zima la uchamungu.
Tuendelee na Kurasa. Familia ya watu wanne wanaoishi kwenye jengo nambari 154 linalomilikiwa na shirika la nyumba la taifa NHC lililopo mtaa wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wamenusurika kifo baada ya moto kuzuka na kuteketeza mali katika vyumba viwili ndani ya jengo hilo. Chanzo cha moto huo hakikufahamika, ingawa vikosi vya jeshi la zimamoto vilifika eneo la tukio mara moja na kufanikiwa kuuzima moto huo, huku jeshi la polisi kwa upande wao nao wakifanikiwa kudhibiti usalama na mali za raia katika eneo hilo.
Kwa madhara ya mwanadamu hayapo, isipokuwa vitu vyote wamesema hawakuweza kuokoa hata kimoja.
Na jitihada za uokoaji zilikuwaje?
Jitihada za uokoaji fire wamewahi kulingana na namna walivyopata taarifa na traffic jam barabarani, wameweza kupenya haraka na kuwahi na kuanza kuzima. Zoezi limeenda vizuri na moto naona mpaka sasa umeshazima.
Ni katikati ya jiji, swala la usalama lilikuwaje wakati moto unaendelea?
Swala la usalama, askari wamewahi wakaweka tape na watu walikuwa pembeni kabisa, na ndani ya tape walikuwa askari pamoja na waokoaji. Hali ilikuwa shwari na hakuna tatizo lolote.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Leo ni kilele cha siku ya wajasiriamali duniani, siku hii inayotambulika na Umoja wa Mataifa na kuadhimishwa duniani kote kila ifikapo Aprili 16. Wakati siku hii ikiadhimishwa kote ulimwenguni, wajasiriamali nchini Tanzania, haswa wale wanaojishughulisha na utengenezaji wa samani za asili, wamewataka Watanzania kuthamini bidhaa zinazotengenezwa na wajasiriamali hao ili kujenga uchumi wa nchi, sambamba na kuomba udhamini wa kazi zao kutoka kwa wahisani mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
Tatizo la Tanzania sisi kama sisi huwa tunashinda yaani kuvibali vitu vyetu vya asili. Hatujahamasika yani. Kwa hiyo mtu mpaka mtu aone mtu wa nje ndo aje kujaribu kufanya biashara na sisi. Lakini Watanzania wengine baadhi wameshahamasika, ndo kama unavyoona kama hivi wengine wanatembea kuja kufanya biashara nao, lakini sio kama wenzetu ambao wako nje ya nchi.
Hatuna sponsor ile kwamba mtu anaweza akaja akatusimamia kwamba jamani, hapa mmefungua biashara na nini, kwa hiyo mimi nakuja kuwekeza, mnasemaje? Bado hatujapata watu kama hao. Isitoshe vile vile mimi mwenyewe kama hapo unapoona nipo katika furniture kama hizi za kacha, bado vile vile na ujuzi mwingi tunaokuwa nao, yani na kipaji kikubwa, ila bado sijapata masponsor. Na maana nimekuja kujikita hapa kwa wenzangu, tumejumuika, tumetengeneza kikundi ili tufanye nini, tusaidie Watanzania wenzetu katika sanaa kama hizi.
Changamoto zipo, kubwa zaidi ni kwamba sisi bado hatujathaminika, tunafanya biashara zetu barabarani. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba tunajaribu kutengeneza tuboreshe kwa ajili ya Watanzania, lakini utakuta watu wa nje ndio wanajaribu kutusaidia kwa sababu wanavipenda vitu vyetu vya Tanzania.
Lakini bado hatujapata wateja wa Kitanzania ambao wanaweza kutusaidia sisi ili tuweze na sisi kuonekana ni watu ambao tunafanya vitu vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv na ile ya kurasa@eatv.tv. Hivyo tutafurahi sana kupata maoni yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.